Katika hali isiyo ya kawaida, Chief Goodlive ameweza kuwaandama watu ambao wana kipato cha chini ambao yeye anapenda kuwaita maskini. Amewapa onyo kubwa zaidi ambalo katika hili nadhani amewagusa watu wengi zaidi, na pengine watu huenda wakajisikia vibaya sana na kujiuliza kwamba kwani huyu jamaa anahisi labda hata akifa atakuwa anajitambua kiasi kwamba pengine atakuwa na uwezo wa kuziaccess hizo mali zake ambazo mpaka sasa hivi zinampa jeuri ya kila ambacho anakifanya. Tunafahamu licha ya kwamba kuna wengine ambao walikuwa wana appreciate hata kama walikuwa hawana pesa. Yani watu wengi sana wa kipato cha chini walikuwa wanapenda vile ambavyo Chief Goodlive alikuwa na motivate, lakini kwa hiki ambacho ameweza kutoa kama onyo kwa maskini, basi ni dhahiri kabisa kwamba sasa ameongeza wigo wa chuki na watu watazidi kumchukia zaidi, tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanamchukulia mwanzo. Kuna wale ambao walikuwa wanamchukulia poa, wengine walikuwa wanachukulia kama anawapa motivation, wengine walikuwa wanachukulia kama vile kwamba jamaa anaongea kwa sababu ana mafanikio, so itabidi tumwache. Lakini katika hili kawagusa watu wengi sana, labda tu sio matajiri ambao wanaweza kama wamewagusa, lakini kwa watu wote wenye kipato cha chini automatically lazima watakuwa wameguswa na hili ambalo Chief Goodlive ameweza kutoa kama onyo kuelekea kwao, na especially kwenye kipindi ambacho yeye atakuja kuwa ameweza kuondoka duniani ama ameaga dunia. So kwenye kipindi cha kuelekea mazishi yake, tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video fupi ni kueleza jinsi ambavyo Chief Goodlive ameweza kusema, ila utakuja kuniachia comment yako kwamba unadhani katika hili Chief Goodlive ambalo ameweza kuliongea yuko sahihi au amezingua kwenye hili, kwa sababu da noma sana. Anyway, naomba nikukumbushe muda wangu hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official kama nilivyokuambia, usisahau tu kusubscribe, utakuwa umetisha sana. Sasa Chief Goodlive bwana amekuja kutusanua na kuwapa onyo maskini wote kwamba anajua kwamba yeye pia ni binadamu kama binadamu wengine na anytime anaweza akafariki dunia. So kitu ambacho yeye amesisitiza ni kwamba siku ya kifo chake, yani siku atakapokufa, alafu siku ya kuelekea mazishi yake, angependa na anasisitiza kwamba asingeweza kuona ama hataki kabisa maskini yoyote aweze kuhudhuria katika mazishi yake, kwa sababu watatia nuksi na pengine watamfanya aweze kwenda jehanamu. Kwa hiyo amekazia hapo kwamba hataki maskini yoyote aweze kwenda katika mazishi yake kwa sababu atatia nuksi na pengine Chief Goodlive ataenda jehanamu kwa sababu maskini atakuwa amehudhuria katika mazishi yake. So amesema tu hivyo, short and clear. Sasa wewe unachukuliaje hiki kitu? Sitaki kuongea maneno mengi sana, lakini tuambie unachukuliaje huu ujumbe wa Chief Goodlive kwamba kuhusiana na hilo onyo ambalo ameweza kutupa. Before huja comment hapo, naomba nikukumbushe usisahau tu kusubscribe kama ni mmoja tu ambao pia unaweza kuwa umejisikia vibaya kutokana na hii kauli. Mwenyewe pia nimejisikia vibaya. So kama nani miongoni mwa hawa watu, basi tuungane hapo chini ya hii video kwa kubonyeza neno subscribe, alafu kwenye sehemu ya comment niambie jamaa kazingua au yuko sahihi kwamba maskini wasihudhurie katika mazishi yake. Comment yako ikihusika hapo chini tukomentisha sana, lakini tusisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.